Nafikiri watu wote tunamfahamu Masanja Mkandamizaji. Masanja Mkandamizaji ni mchekeshaji ambaye aliweza kuvuma sana kutokea katika kundi ambayo lilikuwa linaitwa The Comedy, ambao baadaye walijibadilisha wakajiita Original Comedy. Wakati wanaruka kupitia East Africa TV waliweza kuhama na kwenda TBC. Wakati wako East Africa TV walikuwa wanajiita The Comedy, baada ya kuhamia TBC wakajiita The Original Comedy. Basi Masanja Mkandamizaji aliweza kuhiti sana kupitia kipindi hicho cha Original Comedy. Walikuwepo mastaa kibao kama kina Mpoki, Joti, Vengu, Wakuvanga na Masanja. Lakini Masanja Mkandamizaji ndiye aliyeonekana kuwa na nyota kubwa sana. Alitokea kupendwa na watu wengi sana nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Basi Masanja Mkandamizaji ilifikia wakati akaamua kuokoka. Masanja Mkandamizaji baada ya kuokoka alianza kuhubiri Injili kupitia mitaani. Alianza kutembea mitaani huku akihubiri Injili sehemu mbalimbali, aliweza kwenda akiwa anatangaza jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ilifikia wakati basi Masanja Mkandamizaji akaona kuwa ameiva kabisa katika Injili na akajiona kama anaweza akatangaza Injili vizuri, basi ndipo akajiita mchungaji mtarajiwa. Basi baada ya Masanja Mkandamizaji kuendelea vizuri na uhubiriji wake, ilifika wakati sasa Masanja akawa mchungaji moja kwa moja, yani akawa mchungaji ambaye ameidhinishwa na anamiliki kanisa lake ambalo linaitwa Feel Free Church. Na hilo kanisa ukifika pale pameandikwa kwamba kutoa sadaka sio lazima. Lakini kumbukwe kuwa Masanja Mkandamizaji pia ni mkulima wa mchele na ana kampuni yake ambayo inaitwa Masanja Rice. Anamiliki wafanyakazi kibao katika hiyo kampuni yake. Kitu cha kushangaza ni kwamba Masanja Mkandamizaji ameweza kujenga mjengo mkali sana wa kanisa. Achilia mbali mjengo ambao anaoishi, tunaongelea nyumba ya ibada, yani kanisa. Kanisa ambalo bado liko kwenye ujenzi, linaendelea kujengwa. Tumeweza kuligundua kupitia vyanzo vyetu vya chini chini. Masanja Mkandamizaji kwa anaamsha kanisa kubwa sana ambalo likishakamilika litakuwa kanisa kubwa namba moja kwa mtu kulimiliki nchini Tanzania, kwa sababu ndo mchungaji pekee ambaye ni mchanga, ndo mchungaji pekee ambaye ana waumini wachache, lakini pia ndo mchungaji pekee ambaye kanisani kwake anasema kwamba kutoa sadaka sio lazima, lakini bado anapiga hela na anafungua kanisa kubwa, anajenga kanisa kubwa ambalo likishakamilika, kusema kweli, litakuwa ni kanisa kubwa East Africa nzima. Kama unavyoweza kuliona hapo kwenye picha, ni kanisa la Masanja ambalo bado linaendelea kujengwa, kanisa kubwa sana. Watu wanajiuliza kwamba Masanja Mkandamizaji pesa anazitoa wapi? Kwa sababu ukiangalia kanisani kwake hana waumini wengi. Je, ana wafadhili ambao wanatoka nje ambao wanamfadhili kufanya mambo makubwa kama haya anayoyafanya? Au ni hela ya mpunga anayopata na kuweza kuiwekeza katika kujenga kanisa hili ambalo liko bado linaendelea na ujenzi? Basi ndugu mtazamaji, unaweza kuchangia komenti yako hapa chini. Wewe unahisi kwamba hela ya mchele ndio inayojenga kanisa kubwa hili ambalo Mheshimiwa Masanja yuko analifungua, yuko analijenga? Ni kanisa kubwa sana kama unavyoweza kuliona hapo kwenye picha, ndugu mtazamaji. Basi usiache kuacha komenti yako, kushare, lakini pia na kulike, lakini pia usisahau kusubscribe katika chaneli yako pendwa kabisa ili uweze kujipatia updates nyingi sana ambazo zinakuja kutoka kwetu. Kwa heri na siku nyingine.